Yanga wanatuma salamu gani Wilson Oruma, tukilimaliza hili kwa kile ambacho amekionyesha
Haya wanasema ni au chukie au hamasike. Yani au chukie au uhamasike.
au Wamasike
Au wanasema if you can defeat them,
Yeah. Join them. Yanga kwa sasa walivyo ni kwamba ukiwa mbovu wanakuonyesha kweli kama wewe ni mbovu. Ukiwa ni mbovu wanakuonyesha kwamba bwana wewe ni mbovu. Ndio maana jana Kaizer kachukua
kachukua nne,
miguu ya story.
4, si ndio? Mnyama alichukua 5. Unajua zamani kulikuwa na zile story kwamba oh, Simba mbovu inaifunga Yanga nzuri. Unakumbuka hizo story?
Kuna wazungu wanasema not this time. Au not today.
Sasa yani sio nyakati hizi. Yaani nyakati hizi kama hujajiandaa ndio hiki cha Kaizer Plus kinaweza kikakutokea. Umeelewa?
Tarehe 8 hiyo.
Na tunakumbusha kwamba tarehe 5 Novemba kulikuwa na
ndio kulikuwa na tano, ndio.
mkono. Sasa sijajua kuhusiana na tarehe 8 mwezi wa 8.
Utaka kumaanisha zinaweza zikatokea okay.
Na akisema sijajua kuhusiana na tarehe 8, yani nilikuwa nakumbusha tarehe 5 Novemba mwaka jana kulikuwa na dala.
Ehe. Sawa.
Vipi kuhusiana na tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu? Watu wajiandae.
Wilson, katika kile ambacho tumekiona kwa Young Africans, performance nzuri kweli kweli, kiwango safi kweli kweli, kila mchezaji ambaye anaingia uwanjani akiwa wa moto sana sana sana. Unajua jana wakati natazama mechi kasoro hilo sasa umesema wewe Abisai, na naweza pia nikakupa room.
Kasoro Chama sasa. Ah, si ndio?
Kwa hiyo unasema wachezaji wote ndani ya Yanga ni moto kuliko ehe.
Ah, sio wote. Wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na ya Yanga this time.
Okay.
Baadhi wameingia haraka kwenye timu. The likes of Duke Abuya.
Nilikuwa nataka kumtaja Duke Abuya. Yaani jana fantastic.
Ameingia huyo kwenye timu. The likes of Prince Dube tayari ameshafunga na anaonekana ameanza kuzoea wenzake.
Ndio.
Hao ni wawili, sio? Chama amepata nafasi kwenye michezo yote mitatu.
Na jana akitokea bench dakika ya 70 kama na 4 hivi ndo anaingia kwenye mchezo.
Lakini unamuona bado hahusiki sana kwenye build up ya Yanga kuelekea kufunga. Yanga anabadilishana mpira mara mbili mara tatu tayari hapo kwenye goal.
Umefika kwenye
Yes, anatakiwa kuadapt. Lakini na wao wakipata wanajua nani wa mpya ili afanye vitu vitokee, ambao wanapitisha kwenye njia ya Stephane Aziz. Kwa hiyo Stephane Aziz ndo anaangalia ni kwa striker au kwa mtu ambaye yuko wide. Kwa hiyo nimeona kuna mpira aliupata Pacome, akaudribble akampita opponent. Alivyoinua macho akamwona Dube ana run, lakini akamwona Chama huko upande wa kule na Chama anajitahidi kuifuata nafasi. Kwa hiyo Pacome akaupiga akiamini Chama ataufikia.
So Abisai, unataka kutuambia kwamba Chama na wakati mgumu sana ndani ya kikosi cha Young Africans kwa sasa hivi,
Hakuufikia. Kwa muda uliopo nisiweke neno sana, ila na wakati mgumu. Labda huko mbele ndio tunaweza tukalitumia. Kwa sababu
kwa sababu tayari kuna wachezaji wenzake ambao wameclick kwa haraka sana.
yani haya mahitaji ya kucheza bila mpira yanahitaji kasi kwanza, ambayo ana lack, umeelewa? Yanahitaji ufanye hivyo bila kuona ni adhabu 90 minutes, ambayo mimi sijawahi kumuona akifanya hivyo kwenye his best form. Kwa hiyo coach anaweza akaamua amtumie Chama muda ambao anahitaji tu brilliance ya kutaka kuattack. Sasa kwenye hiyo nafasi akisema mpeleke, ndio kuna Stephane Aziz. Kuna changamoto nyingine ambaye ni top performer. Akisema mpeleke kulia, Pacome ana offer hizo duty mzee. Tena mimi nataka niwakumbushe mechi ya Real ya CR Belouizdad, goli alofunga Musonda, ile run ya Pacome mimi kwa sijawahi kumuona anakimbia vile. Inawezekana alihamasika kutokana na umuhimu wa mchezo, lakini I have to respect ile run. Alipokea mpira, alidribble defender afu akamzima, akapiga minus, Musonda akafunga. Ile speed sijawahi kumuona Chama akiwa nayo. Na anafanya hivyo bila hata mpira. Kama mechi ya Medeama ya away, goli alofunga.
Unajua, na ndio maana kwenye usajili wa Chama kulikuwa na hayo maswali kwamba
Sawa.
Ataingia wapi?
Taingia
was he basic, alikuwa ni mahitaji ya msingi au
mahitaji ya Yanga.
Political signing.
Usajili wa kisiasa.
alikuwa ni ziada?
Ama usajili wa kisiasa kama wengi walivyouita.
Alikuwa ni mahitaji ya msingi au alikuwa ni ziada? Kwenye siasa huko
Ndio ziada inaingia.
Ndo siasa, ndo ziada yenyewe inaingia kwenye siasa, politics hizo za mpira.
Ndio maana kwa hiyo wakati hilo swali liko mezani,
Na jibu lake lilipatikanaje mzee wa Jambili?
asi ndio mechi tatu tumeziona bado kwamba ameanza kwa ugumu
Ndo tayari tushaliona hapa.
tuendelee
kujipa muda. Ndio maana nikasema ile sana tusiliweke.
kujifunza.
Kwa hiyo Pacome ana ofa. Chama anacheza kiungo wa kulia.
Sawa.
Nafasi ambayo ni ya Pacome Zouzoua, tumeona last season. Tena akiwa free ana change na mtu yote anytime. Umeelewa? Na Chama alikuwa anajaribu kufanya hivyo.
lakini bado hajaingia kama ambavyo inapaswa. Nimemuona kwenye tukio moja tu la free kick ambao mpira uligonga post. From there nilikuwa naona ana give and go pass za kawaida, hahusiki kwenye eneo kubwa la mchezo.
Na Bisai, unajua that tells you pia sehemu ambako Yanga na Simba walipo kwa sasa.
Kwamba
Si kama naeleweka.
Au linajibu ile swali kwamba Chama wa Simba anaanza Yanga, ndio linajibu hiyo sasa hivi.
wakati ule wa mjadala kwamba je, akienda kule ataanza kwenye kikosi cha kwanza.
Yani Chama anaonyesha Yanga na Simba waliko kwa hivi sasa, ni ile gap ule, umeelewa? Kwa sababu gap la
Gap la quality.
Naanza tu
quality, kwa sababu Chama tunamzungumza kwamba alikuwa ni mchezaji tegemezi, si ndio?
Second top performer wa klabu ya Simba.
Na sometimes kocha anaambia bwana kocha, wewe hebu ingia kwenye mfumo wa Chama, kama shughuli ikikushinda hebu tuachie timu yetu.
Wewe nenda. Mwamba wa Lusaka mwache.
Si umeelewa? So alikuwa ni yeye ni msingi wa timu. Umeelewa? Lakini huku kwa Young Africans anaweza asicheze au akaingia dakika 15 za mwisho,
kwa hiyo hapo ndo inaanza kuleta majibu kati ya ukubwa wa Yanga pamoja na Simba, lile gap ambalo lipo kati ya Simba pamoja na Yanga kutokana na performance ambayo Chama ameionyesha ndani ya Young Africans.
gap yani kule Yanga lakini pia angalia muda ambao Baleke anaingia, kwa sababu hao wote ni players kutoka Simba na wote walikuwa na tegemeo.
Okay.
Umeelewa? Yani unaingia dakika 10 za mwisho unaona
Mechi ya Galaxy.
Mzee Jambia sio anataka kusema nini, lakini wale wenye mbili watakuwa wameshamuelewa mzee wa Jambia anachokimaanisha.
Unasikia? Mechi ya Galaxy. Mechi ya TX Galaxy, Baleke aliingia dakika 33 nadhani.
Yes.
Lakini kwenye wale 45 za pili kurejea. Kwa hiyo it means alicheza dakika 12. Mechi ya Augsburg alitokea bench. Akaja akafunga goli moja. Ile ndio mechi pekee alicheza dakika nyingi.
Akafunga goli moja.
Hii mechi ya Kaizer Chiefs na yenyewe aliingia baadaye, lakini alionekana kabisa kama bado hivi kwenye kucheza kwenye open play, lakini kwenye duels hapa anaonekana ana uimara. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema ni kwamba Chama amepata ugumu wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga kupitia michezo mitatu ni michache kutathmini kwa ujumla, lakini tumeshaona red flag. Red flag maana yake ni viashiria ambavyo vinaonyesha huenda haya mawazo yakawa na nafasi mbele.
ata will he come back?
Ndio hiyo, kwa sababu position ya kiungo wa kulia kuna Pacome, nyuma striker kuna Azizi, na sio tu watu wana perform.
Yani swali linabaki,
Na option ya mahitaji ya coach, kuna uwezekano I want to tell you kwamba siku moja coach akiwa na Aucho na Mudathir, kuna possibility one day akamwambia Abuya asogee
nenda pembeni.
Yeah.
wide kwa sababu jamaa ana energy na ile.
So wide itakuwa Maxi Duke Abuya
So na look at boy.
Yes, Pacome,
So still
au Maxi nani Clement Maxi kule kwa Maxi kama pai.
yes, ya kule 22 ya 7
yani hana wa kupokezana naye.
kwa mwanafunzi bora 22 ya 7.
Ni hana. Mzee Jambia, nikirejesha kidogo kile ambacho alikizungumza pia Mwalimu Miguel Gamondi kuhusiana na hii pre-season na hasa kwa upande wa Engineer Hersi, akithibitisha ya kwamba kwake mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumshawishi kocha kuweza kukubali kwanza kwenda kuweka pre-season kule Afrika ya Kusini. Inafahamika kwa misimu takriban miwili kama si mitatu, Yanga amekuwa akifanya pre-season yake hapa hapa nyumbani Tanzania, lakini safari hii imekuwa tofauti, akiamua sasa kuelekea kule bondeni Afrika ya Kusini, na anasema mwanzoni mwalimu hakukubaliana na kile ambacho uongozi ulikihitaji. Nini mashaka ya Gamondi yalikuwa katika hii pre-season?
Nafikiri mashaka ni kwa sababu muda ulikuwa ni mchache, muda wa pre-season.
Okay.
Tunajua kwamba sasa kwenye football wachezaji wanacheza mechi nyingi sana, kwa hiyo hata muda wao kupumzika haukuwa ni muda wa kutosha, lakini ukiangalia muda ambao michuano inaanza, michuano ya ngao ya jamii, Champions League kwenda kwenye ligi, kwa hiyo unaona kama muda ni kidogo.
Unakuwa ni mdogo.
Umeelewa? Hiyo ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili nafikiri Young Africans kambi yao au pre-season yao ya Avic Town imekuwa na matunda, si ndio?
Yes.
Misimu hii yote mitatu wanabaki Avic, wanakwenda kuchukua ubingwa. So as a coach nafikiri ni kuwa na consistency kwenye hicho, yaani kama wanasema huwezi kutengeneza kikombe ambacho hakijavunjika.
Yeah.
Yaani kama hakijavunjika, kwani uanze kukitengeneza?
Ili hali bado kizima.
Yaani pre-season ya Avic inawapa mafanikio, so kwa nini unataka kubadilisha?
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri Hizo ndo zilikuwa concern za mwalimu Gamondi, lakini nafikiri presentation pia ya president wa Young Africans Engineer Hersi, vitu vingi ambavyo amevitaja Abisai hapa ambavyo ni kama advantage kwa upande wao, yametajwa masoko, lakini pia ukubwa wa hizi mechi ambazo Young Africans wamekwenda kukutana nazo. Tumezungumza hapa kwamba ni timu ambayo imepata maandalizi bora kuliko ni timu nyingine yoyote. Wameweza kujijaribu na the best, si ndio? Na ukiangalia kwenye mechi zao tatu, of course wameanzia pale pale ambako walishia kwenye season iliyopita, si ndio?
Ndio.
Kwamba Yanga kwa sasa ni the best team off the ball, si ndio?
Yeah.
Inawezekana isiwe issue ya kwenye ligi tu, lakini kwa ile intensity unaweza hata ukaipeleka barani Afrika. Sawa, inawezekana Yanga wakawa ni the best team kwa sasa barani Afrika off the ball, the moment timu ikiwa haina mpira, namna ambavyo ule mpira wanauwinda, si umeelewa?
Unaucheza.
Ni sekunde chache sana ambazo wanamwachia mpinzani awe na umiliki wa mpira.
Awe na mpira. Sahihi.
Kwa nafikiri sasa hivi mwalimu Gamondi anachokitaka ni ile total control ya mchezo, si ndio? Wao wana uhakika wa kuwa na maximum possession, yani umilikaji wa mpira wa kiasi kikubwa sana, si ndio?
Ndio.
Lakini pia wanataka kulimit kiasi cha mpira ambacho mpinzani
Akawa nacho.
Kuona.
anaweza kuwa nacho, si umeelewa? Na hiyo tumeweza kuona kwenye mechi ya Augsburg, tumeweza kuona hiyo kazi ikifanyika, sawa, namna ambavyo wanauwinda mpira, lakini bado Augsburg walikuwa na uwezo wa kuwapiki, walikuwa na uwezo wa kuwapiki Young Africans, si ndio?
Ukaenda kupoka.
Kwa sababu ya technical quality ambayo wako nayo, si umeelewa?
Wako na
Lakini tumeweza kuona, yes, watu wanatoka,
yaani Yanga kila alipokuwa anajaribu kupress kama ni mara 10 basi mara 6 Augsburg alikuwa anafanikiwa anatoka.
walikuwa wanatoka, wanapiga pasi, wanaondoka, umeelewa? Nisha kumsikia Pep Guardiola siku moja anasema kanuni ya kwanza ya timu yake ambayo yeye anahisi hiko ndio kitu bora ambacho unapaswa kukiona kwenye timu, anasema you must be difficult to play against. Yaani timu yako lazima uifanye ngumu kwa wapinzani kucheza nayo, so umeelewa?
Okay.
So Gamondi hiyo amefanikiwa sana, na hiyo pia ina translate kwenye aina ya wachezaji ambao anataka kuwatumia.
Ametumia.
Ndio maana hapa tukazungumza kwamba the likes ya Chama Clatous, kwa ile kasi ambayo Young Africans wanacheza nayo off the ball, Chama nafasi yake ikoje? Watu wanashangaa Mzize anapata nafasi, atapata nafasi sana kwa sababu akiwa na mpira anatoa kitu kikubwa sana kwa mwalimu, lakini bila mpira work rate yake bado ni kijana mdogo, unajua
Anapata nafasi, yes. Yeah.
Yeah.
Mzize, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo anatoa kitu kikubwa sana. Unaweza kuona ule mstari wa kwanza wa ulinzi wa Young Africans kwa mfano kwenye mechi ya jana Kaizer, ni mstari ambao umeongozwa na Azizi na Dube, so umeelewa? Na nilikuwa naangalia trigger yao ya pressing iko wapi, so umeelewa? Ulikuwa unaangalia the moment Kaizer walikuwa wanafanya back pass au ma center back wanapasiana wenyewe kwa wenyewe, ndio unapomuona Dube anakwenda kuanza kufanya
Pressing.
Fanya pressing.
anakwenda kufanya pressing. Na wasa kufanya hivyo, midfield inafanya backup, defense line nayo inafanya backup, na defense line hawana wasiwasi. Why? Kwa sababu wanajua nyuma kuna mtu anaitwa Djigui Diarra anaweza kusafisha chochote ambacho kinaweza kikatokea nyuma yao.
Sahihi.